Moja kati ya mabondia waliojipatia umaarufu mkubwa kutokana na boxing, basi huwezi kumwacha Karim Mandonga. Umaarufu wake umekuwa tofauti sana kutokana na kwamba umaarufu wake umekuwa zaidi anapopoteza mapambano, kutokana na kuwa anatamba sana, akienda ulingoni anapigwa. Leo good news kufikie, bondia Mtanzania Karim Mandonga ameibuka kidedea kwa ushindi wa technical knockout TKO dhidi ya bondia Saidi Mbelwa katika pambano la raundi 6. Na Mandonga akafanikiwa kuibuka mshindi kwa kumpiga technical knockout katika raundi ya 6 baada ya kuenda naye sambamba vizuri sana katika raundi zote 6, lakini raundi ya 6 Mandonga ndo aliibuka mshindi, na mara baada ya ushindi akaleta tambo na kusema kwamba amempiga na ngumi ya kigeni inaitwa PELESO PELESO.
Mwanangu.
Eh bwana, poa ndugu yangu.
Bwana, leo Ndoige tumeiona.
Yaani Ndoige ni habari ya mjini na nimekuambia Ndoige inakuja kumkunjia kona Mbelwa.
Ndio. Ndio.
Mbelwa kakunjia kona na Ndoige. Mwisho wa siku Mbelwa hataki kuendelea.
Ndio.
Maana ningemuua. Hii Ndoige ni ngumi ya kigeni kaka.
Ana masekandi wake kama hawakubaliani na matokeo hivi.
Waambie hivi kama wakubali, mimi Said Mbelwa anamfuata kwao Chanika, nishamwambia toka jana. Naenda kumpigia kwao. Sio kwenye sheria.
Utaenda na glove au kavukavu?
Vyovyote vile. Hata sasa hivi akisema iandaliwe nampiga.
Leo umempiga Ndoige au umempiga kama kwa kuchukulia mke?
Leo kakutana na ngumi ya Ndoige. Ndoige kazi yake ni Morogoro.
Watu wanasema yale madaha kama ulikuwa unamchukulia poa mpinzani wako.
Yaani mimi Mandonga mtu kazi. Pambano lolote najiaminigi.
Ndio.
Ndio maana na kauli moja naambia hivi, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu.
Kipigo cha leo unamwambia nini baada ya hichi kipigo?
Nachomwambia Said Mbelwa, hii sio type yake na askari nafasi.
Ndio.
Aliongea hivi, huyu paka kala mboga ya familia. Nilimwambia mimi paka shume. Ukinifungia ndani na kula mboga ya familia na wewe nakujeruhi na kutoboa macho.
Kwa hiyo umekula mboga umemla na Mbelwa.
Na Mbelwa amemtoboa macho.
Labda alikuwa haamini kama umempiga hivi Saidi.
Sawa, Karim, Karim
Na hawezi kuamini kwa sababu anakariri. Ndio maana kaambia hivi, ngumi mchomoko ilifanya kazi Mtwara. Ila Morogoro amekuja kukutana na ngumi ya Ndoige inayokunja kona.
Mashabiki wako ambao walikuwa wakitamani kusema wapigwe ufurahi, wewe unawaambia nini baada ya ushindi?
Eh bwana, kwa hii hapa niliomba samani kipindi naojiwa, washabiki wangu naombeni mnisamee. Sasa hivi sitakubali right wala sitakubali left nikute kichwani.
Wala hapa kati.
Kwa sababu kuna kashfa zilitokea juzi kati hapa. Mandonga ameonekana ana matatizo ya ubongo.
Walikuita kichwa cha bata.
Nikawaambia hivi, kama Mandonga ana matatizo ya ubongo na kichwa cha bata, anatakiwa akaskaniwe. Mimi nalea familia, mimi nafanya matangazo ya watu kampuni kibao. Kampuni na msajili mtu chizi. Hasa wajue kawa kijua anaokaa mbele yangu namfunga mwaka huu kwa sababu nimesajili jinga langu linaitwa Mandonga Entertainment, ambayo kampuni yangu ya Mandonga mtu kazi.
Unaimba?
Mimi sio niimbe mzee.
Hivi
Mandonga Entertainment
Inadili na nini hiyo?
hiyo inadili na ngumi tu.
Mandonga, ushasikia hizi kauli kwamba una kichwa cha bata ukipigwa ya kichwa unadondoka?
Ndio nikamkagua yeye. Bata na kuku yuko wapi kakomaa kichwa na mtesi kuku kumbe mbovu wa kichwa.
Ila wewe ulikuwa unazikwepa za kichwa.
Ni fundi wa akili. Si wameongea sana. Kuna maneno ananiuzi. Umeelewa? Nataka niwafurahishe washabiki ila kuna maneno ananiuzi. Kuniambia Mandonga anapigwa sana ngumi za kichwa.
Walikuwa wanasema unapigwa ili uwe sawa.
Mimi ni fundi. Mimi nimemfundisha ngumi Kiduku mzee.
Toa kidogo.
Kiduku anakuja kujifunza ngumi, kajifunza kwenye hema yangu. Mmoja leo akatae. Cheka katoka kwa mtu Cheka. Kachukua ubingwa wa dunia kwa mikono yetu.
Kwa Mandonga.
Kwa mikono yetu.
Ndio.
Wewe ticha ama ticha?
Yaani mimi sio mwalimu. Mimi natoa support kubwa sana kwa mabondia. Yeah.
Karim, raundi ya pili na raundi ya nne Said umempeleka chini. Technical knockout yako imechelewa sana. Wanasema umemlea, ni kweli?
Nilikuwa natumia akili ya Ndoige. Wakataka Ndoige kate kona fasta. Nikajua ni mkongwe. Ukikurupuka unashangaa unapigwa wewe kichwa cha bata. Sasa tumetengeneza kichwa cha kuku na cha bata. Katafuta katafuta kaingia kwenye Ndoige. Kuingia kwenye Ndoige kapoa, katulia.
Mandonga, hebu niambie maandalizi yako ilichukua muda gani kwa Said Mbelwa?
Kwa Said Mbelwa sijafanya mazoezi yoyote.
Kabisa.
Nafanya matangazo Dar es Salaam mjini.
Baada ya Said Mbelwa, nani unataka akikatiza hapa akutane na Ndoige?
Eh bwana, katika Ndoige hii kwa sababu kuna mabondia kwa Dar es Salaam wana tiketi yangu. Alafu wanangu ila wana tiketi yangu.
Tiketi ya nini?
Yaani tiketi yangu ina maisha. Kama kwanza wa kwanza mwanangu rafiki yangu Dula Mbabe. Dula mimi ana tiketi yangu mwana rafiki yangu vibaya.
Abdalla Pazi. Si mwanao huyu.
Rafiki yangu sana.
Si mwanao.
Ila anayo tiketi yangu ya maisha. Yaani mwanangu sana.
Ukimtandika Dula Mbabe umetoboa.
Mwanangu tiketi ya maisha hii hapa yani. Namtaka sana Mwakinyo.
Walete.
Mwakinyo anakwenda nashuka kilo za Mwakinyo, Mwakinyo namfundisha ngumi.
Mwakinyo tena. Mwakinyo huyo.
Bondia wa mchongo sana Mwakinyo.
Bondia wa mchongo je.
Anasema akapiga na nje kiatu kimembana. Mandonga yuko Tanzania kiatu kimbani. Majoo anavaa kama niko mbele. Mimi nataka nimpige Hassan Mwakinyo.
Miongoni mwa mabondia
Hassan Mwakinyo tumie salamu
Hata kesho.
Hasani Mwankinyo kaa ukijua Mandonga mtu kazi aliotangaza ngumi ya Ndoige kwa Saidi Mbelwa, wewe unakutana na ngumi ya kigeni ya staili ya PELESO PELESO na kupiga na mpiga, naenda Katari.
Ngumi ya kigeni hiyo.
Ajue kabisa nikitoka Katari nikirudi narudi na kazi nyinginewe. Yaani akaa akijua bondia wa mchongo kasikizia begi, viatu vinanibana, Mandonga mtu kazi anamtaka.
Yatakukuta Mandonga, yatakukuta.
Kaoneka kakushangilia leo, kaoneka
Aka kaoneka ujue kashinda kwenye game, akalalamika, lakini mwisho wa siku kanielewa kama Mandonga mtu kazi ni habari ya mjini, afu ndio bosi wetu.
Uliona kaonekana kushangilia?
kwamba wewe una shughuli hadi kaoneka, hadi kaoneka.
Mimi ndio bosi wao downtown. Mabondia yote nimewalaza njaa. Anayopinga mwambie atoke mbele apinge hapa.
Dula Mbabe unamtaka.
Mimi ndio habari ya mjini, Mandonga mtu kazi.
Cheki na kima sasa hivi.
Sasa hivi makazi Morogoro one time kwenye mji wangu. Mimi naishi Dar es Salaam.
Matangazo kama yote.
Mandonga, Mandonga.
Ha?
Naishi kwa wababe huko, nimechukua mji.
Umeangusha gorofa huko.
Gorofa wanajua wenyewe.
Gorofa ndo ige.
Nimekwambia hivi huko ni hatari ya Ndoige hiyo.
Kibarua Mgunda kapewa nani leo?
Nipe tano.
Kibarua Mgunda ni yule yule Saidi Mbelwa. Saidi Mbelwa alikwambia akacheza mapambano 50, yeye ana rekodi kubwa. Mandonga hajawahi kucheza ngumi. Kacheza ngumi Pakistani kwenye vita. Nikamwambia wewe Saidi Mbelwa, umecheza mapambano mengi, lakini wewe Saidi Mbelwa una mambo makuu haya matatu. La kwanza mgonjwa, la pili mzee, la tatu mlevi.
Anaumwa nini?
Lazima Ndoige kuhusu.
Anaumwa nini Mandonga?
Hayo ni maradhi ya saikolojia tu. Kwa sababu siku zote bondia ukipigana sana mapambano 50 60 lazima umwe mapambano ya akili, kisaikolojia unaumwa.
Kwa kichwa cha kuku.
Yaani yule kichwa cha kuku kibovu ndani ubongo umebungua.
Wewe kichwa cha bata.
Mandonga mtu kazi ni kichwa cha bata, habari ya mjini ndio ige tu.
Unataka kichwa cha samaki aje?
Sasa kichwa cha samaki inakuja na ngumi nyingine hiyo kaka.
Inaitwaje?
Kuna staili mpya, yaani hiyo staili yake inaitwa PELESO PELESO. Mapigo yake yanaitwa pu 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 pu. Imeisha hiyo.